Kama kuna msanii ambaye dunia ilimshuhudia akikuwa mbele ya macho yao, basi ni JUSTINE BIEBER. Kijana mdogo mwenye uso wa malaika, sauti nyororo na kipaji cha kipekee. Alikuja kwa kasi kama radi, akatingisha tasnia ya muziki, akavunja rekodi, akatajirika, lakini sasa hatumsikii tena. Kuna msemo unaosema nyota huangaza sana kabla ya kuzimika. Labda msemo huu unamuhusu Justin, kijana ambaye alikuja kwa mbwembwe akafanya dunia imsifu, lakini sasa maisha yake yanaonekana kuyumba kwa njia isiyoeleweka. Lakini ni nini kilichotokea? Kwa nini JUSTINE BIEBER si yule tunayemfahamu? Ilikuwa mwaka 2009 pale ulimwengu uliposhuhudia video moja ya kijana mdogo mwenye nywele zilizonyoka kama mawimbi ya bahari akiimba kwa hisia kali. Video hiyo iliwekwa kwenye mtandao wa YouTube na ndani ya muda mfupi ikaanza kusambaa kwa kasi isiyozuilika. Watu wakajiuliza, huyu ni nani? Jina lake ni Justin Drew Bieber, kijana kutoka Canada. Alizaliwa Machi 1 mwaka 1994. Alikuwa na ndoto moja tu, kuwa mwanamuziki mkubwa duniani. Na hakukosea, ndoto yake ilitimia kwa kasi ya ajabu. Video yake ilifika mikononi mwa Scooter Braun, meneja wa muziki aliyemwona kijana huyo kama almasi iliyokuwa haijachongwa. Brown akampeleka kwa Usher Raymond, mmoja wa wanamuziki wakubwa wa R&B, na hapo safari ya Justin ikaanza rasmi. Akatia saini mkataba wake wa kwanza wa muziki, akaachia wimbo wake wa kwanza One Time mwaka 2009, na ndani ya muda mfupi dunia nzima ikawa inaimba nyimbo zake. Halafu Baby ikaja mwaka 2010. Hakuna mtu hakusikia wimbo huu. Hakuna klabu, redio wala runinga ambayo haikucheza ngoma hii, kwa sababu wakati huo JUSTINE BIEBER alikuwa mwana wa dunia. Hakuwa msanii wa kawaida, alikuwa icon. Umaarufu ukaja kwa kasi, pesa zikamiminika, magari ya kifahari, nyumba kubwa, mashabiki waliopagawa. Kila mtu alitaka kuwa karibu na Justin, lakini nyuma ya pazia, ndani ya moyo wake kulikuwa na shimo kubwa. Alikuwa mtoto aliyekulia kwenye familia iliyovunjika. Mama yake alijitahidi kumlea, lakini kukua bila baba ilikuwa na athari kubwa kwake. Sasa akiwa na umri wa miaka 16 tu, alikuwa tajiri kuliko alivyowahi kufikiria. Wanasema pesa inakupa uhuru, lakini kwa Justin ilikuwa mzigo. Hakuwa ana uhuru wa kufanya mambo kama vijana wengine wa umri wake. Hakuweza kwenda sokoni bila kundi kubwa la mashabiki kumfuata. Hakuweza kuwa na marafiki wa kawaida bila kuhisi wanamfuata kwa sababu ya pesa zake. Alianza kuchoka na maisha haya ya kutazamwa kila sekunde. Kadri miaka ilivyozidi kwenda, presha ya umaarufu ikaanza kumwelemea. Justin akaanza kuvuta bangi, kunywa pombe kupita kiasi na kuingia kwenye matumizi ya madawa ya kulevya. Huyu alikuwa kijana wa miaka 18 tu. Magazeti yakaanza kumwandika vibaya. JUSTINE BIEBER ni mbabe, anapenda ugomvi. JUSTINE BIEBER akamatwa kwa kuendesha gari kwa mwendo kasi. JUSTINE BIEBER apigana na paparazi. Hali hii ilikuwa mbaya. Hakujua jinsi ya kuhimili shinikizo la maisha aliyokuwa nayo. Ikawa kila wiki kuna skendo mpya juu yake. Kwa miaka mingi dunia iliona Justin kama mtoto mtukufu aliyepoteza mwelekeo. Wakati dunia ikimshambulia, ndani yake Justin alikuwa anapigana vita kubwa ya kisaikolojia. Akakiri kuwa ana msongo wa mawazo, anakosa furaha na hajui tena maana ya maisha. Akajitenga na ulimwengu wa muziki, akaamua kumrudia Mungu. Akaanza kuhudhuria makanisani mara kwa mara, lakini bado hakujiponya kama alivyotarajia. Mwaka 2022 alitangaza kuwa ana ugonjwa wa Ramsay Hunt Syndrome, maradhi yanayosababisha uso kupooza. Hili lilikuwa pigo kubwa. Sasa si tu alihangaika kisaikolojia, lakini hata mwili wake ulianza kumwonyesha dalili za kuzorota. Katika harakati za kujitafuta, Justin alipata mtu wa kumtuliza moyo wake, Hailey Baldwin. Wawili hao walifunga ndoa mwaka 2018. Wengi waliamini kwamba labda ndoa itamfanya arudi kwenye mstari, lakini hata ndani ya ndoa aliendelea kupitia vipindi vya huzuni na msongo wa mawazo. Alishawahi kusema, "Niliacha muziki kwa muda kwa sababu nilihisi nimechoka na maisha. Nilitaka kuelewa mimi ni nani." Tofauti na miaka ya nyuma ambapo majina yake yalitikisa dunia kila siku, Leo hii Justin anaishi maisha ya utulivu. Hana presha ya kutoa muziki kila mara. Hata hajali tena kuhusu umaarufu kama ilivyokuwa awali. Kwa sasa anaonekana kuzingatia afya yake, ndoa yake na kutafuta maana ya maisha nje ya muziki. Lakini bado mashabiki wake wanajiuliza, je, atarudi tena? Je, Justin Bieber atawasha tena moto kama enzi zile za Baby, Sorry na Love Yourself? Hakuna anayejua, lakini moja ni wazi, amepitia safari ngumu ya maisha, safari iliyomfanya apotee kwa muda. Lakini labda siku moja atarudi akiwa mpya na imara zaidi. Kwa sasa dunia inasubiri.